Hapa tupo eneo la Pasua, eneo lililopo Ibanda relini, kata ya Mkolani, jijini Mwanza. Ni miongoni mwa maeneo maarufu kwa wageni na wenyeji wa jiji la Mwanza kutokana na ustadi mkubwa uliotumika kupasua jiwe kubwa na kupitisha njia ya treni katikati ya mawe hayo kama inavyoonekana hapa. Lakini jina halisi la eneo hili ni Ibanda relini. Kutokana na reli hii kupita katikati ya hilo jiwe, wakazi na wenyeji wa eneo hili wakaamua kuliita Pasua. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua historia ya Pasua na mambo mengine mengi yanayohusiana na eneo hili. Naitwa Sada Amili na hii ni Mwananchi Digital. Babu, hii reli ilianzaje hadi ikapita katikati ya jiwe?
Babu mwenyewe mpaka leo ndio anatusimulia yeye. Alikuwa anasema hivi, hii reli ilianzia kutoka wapi? Haya, ilitoka kule Wajerumani, wakaja na wanapigana na Mngereza. Unajua Mngereza mwenyewe alishinda, Mjerumani ndio akarudi nyumbani. Reli ilikomea Tabora hapo hapo. Sasa Mngereza akaona hivi, hii reli imekomea hapa, nifanye nini? Ni ya kusumuliwa tu na babu, unaona. Haya, Mngereza akaanza kulivuta kulivuta mpaka akalifikisha hapa Mwanza. Haya mawe yenyewe ilitangulizwa na Mngereza na watu kama sisi hapa. Wazungu walikuwa kama watatu wanne, Mwafrika ndio alikuwa anafanya kazi hii, wanatengeneza polepole. Haya mawe ilikuwa inapasuliwa na Mwafrika. Kuna nini? Kuna nyundo, kuna maji. Wengine wanapiga hivi, wanaweka maji, piga hivi, wanaweka maji mpaka likawa tundu kubwa.
Hilo jiwe lilikuwaje mpaka likapasuliwa?
Lilikuwa limeshikamana tu, limulima tu lizima hivi lilikuwa linashikamana, wakapasua. Ikawa njia wakapita, lilikuwa limulima kama hilo unaliona hilo, lilikuwa hapa lilikuwa limulima linashikamana tu. Wenyewe walipima hivi, hapa itapita reli, ndio wakafanya mambo yao. Walikuwa wanawafukuza, mtoke, mtoke, karibu muende mbali, huku mawe inaanza kuiva. Ehe, wanakimbia wanaenda mbali, inaanza sasa kupasuka. Tulikuwa tunasikia hivyo. Sisi tulikuwa bado kuzaliwa, ni zamani.
Kwa kifupi, hata mimi kuna siku nilifanya survey ya kuhusu hili jiwe hili. Ina maana nikachukua usafiri wangu, nikatoka kule moja kwa moja, maana nilikuwa nasikia tu kwenye Pasua, sijui kwenye Pasua, unaona. Basi nikasema na mimi iko siku nitafanyeje, nitaenda angalau ni cheki na nini. Basi nikachukua usafiri wangu wa baiskeli, nikaja moja kwa moja angalau napiga survey. Nikafika kwenye hili jiwe, kwa kweli nilishangaa, unaona. Nilijiuliza hawa watu walitumia utaalamu gani mpaka wakatoboa hapa, na kwa nini walishindwa angalau kupasua kukawa na uwazi kwa juu. Basi na mimi nikawa kwenye mshangao tu. Nili survey mpaka kule mbele, na maana mpaka kule mbele kuna sehemu ambazo zimetobolewa vile vile, unaona, mpaka yani jiwe limepasuliwa toka juu mpaka chini kukawa na level. Kwa hiyo kwa ujumla na mimi yani sina jinsi ya kusema kwa zaidi ya mshangao nilivyoshangaa hapa. Akili ya binadamu na maajabu ya Mungu, kwa kweli tuseme binadamu naye ana maajabu yake, ana uwezo wake mkubwa sana, kwa sababu maajabu ya Mungu kidogo binadamu naye anajaribu kusogelea. Unaona, kwa mfano hapa, unaona ni maajabu makubwa sana kupasua huu mwamba mpaka angalau treni iweze kupita katikati. Naona bwana.
Ukweli binadamu walitumia ustadi mkubwa na akili nyingi kuweza kupitisha njia hii Hivyo tunaona kwamba binadamu kutokana na akili ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu tofauti na viumbe vingine, tunaona ni jinsi gani binadamu anaweza kutumia akili hiyo kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini mbali na hapo pia katika kufanikisha hili tunaamini kwamba miujiza ya Mungu ipo kwa sababu ya mtetemuko au mtetemko mkubwa unaotokea pale ambapo treni inakuwa inapita, lakini haya mawe yanakuwa bado yameendelea kushikamana na hayadondoki. Kwa hiyo kupitia miujiza kama hii basi tuweze kuamini kwamba Mungu yupo, lakini pia bila kusahau kwamba binadamu nasi tuna akili na tunaweza kutambua baadhi ya vitu na kufanya viweze kukaa katika muonekano fulani.
Ile Pasua kwamba lazima uone maajabu. Kwa sababu gani? Kwa mtu mgeni, lakini kwa mwenyeji anaona kawaida aliyezoea, kwa sababu ile jiwe lile hawakuwa na namna kupita sehemu nyingine, wakati wapita tu katikati hapo. Na maana waliamua kulichoronga ile kalikata kihivi, lakini haina uwezekano wa kushuka. Hata gari inapopita kwamba mtikisiko ule labda itashuka, hamna. Na maana kuna vipimo vishapimwa kwamba ina maana inaweza kukaa miaka mingi na haiwezi kushuka ile jiwe.
Treni ikipita hapo, mfano sasa treni inakuja, sawa, alafu kuna mtu anapita hapa njiani, anafanyaje yani?
Mara nyingi sana unakuta mtu akifumaniwa hapo. Sisi tunazuia kwamba asipite tu relini. Tunazuia sana, lakini watu wanachukulia kwamba swala la kawaida. Na ndio maana watu wanakuta wanagongwa. Na mtu akikuta hapo, nimeona mara nyingi sana akikuta na treni anaenda kushika lile jiwe, ule mwamba anakumbatia kwa hivi. Anaacha mgongo tu hapa, treni inapita. Lakini ni hatari sana kwa watu wanapita relini.
Kutoka hapa eneo la Pasua jijini Mwanza, mimi ni Sada Amili wa Mwananchi Digital.